Niliambiwa niweze kutangaza ole wako Dodoma, wauaye wale walioandaliwa kwa kusudi fulani mbele ya safari, maana ingelikuwa heri kwako ukaweza kuacha huo mpango. Bwana asifiwe sana. Na hii nimesema kwa sababu gani? Naliona mjumbe huyu akisafiri tena kutoka Dodoma na alikwenda maeneo ya ngome. Nitasema kwa password. Niliziona ngome zimezunguka ndefu sana, lakini nikaona watu ndani yake wamevaa nguo za njano. Zilikuwa zinafanana mithili ya nguo za wafanyakazi wa barabara, wale ambao wanakuwa na mistari kama ikimulikwa na taa inaonekana. Naeleweka vizuri eh? So niliona ngome ndefu sana na ndani yake kulikuwa na watu wamevaa jezi ni kama za orange. Remember that. And I saw that messenger alipanda ndege from Dodoma Airport and I saw him flew into Dar es Salaam. Na akaweza kuingia into that place. And I saw the same action happened. Hiki ninachokisema, it has been already done in the spirit, kimetokea tayari, ila kinasubiri kudhihirika wapi? Duniani. Wenye ufahamu wakiomba wanaweza wakiabort kisitokee in the realms of the physical. Mnanisikia vizuri eh? But that same messenger anatembea, anaingia katika ngome hii ndefu, and I'm seeing watu wamevaa jezi za njano, wengine wamevaa jezi za orange, mithili ya watu wanatengeneza barabara. Then something happened. So kama una level yoyote ya ufahamu, pray, kwa sababu huyo mtu bado Mungu ana assignment naye. That man still God ana assignment naye. Wala Mungu hatuonyeshi akifurahia nini mabaya. Mungu anataka kuonyesha nini mabaya. But if we don't pray, if we don't pray, anything can happen. Na ifike mahali tumheshimu Mungu hata kama tumheshimu mjumbe mnayemtazama. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema kwa jina la Yesu. Ee Bwana Yesu, ikumbuke nchi yetu, ikumbuke nchi yetu, ukapata kuisaidia. Jambo la pili, wakati ninaomba, I saw something kwenye bango kubwa sana imeandikwa Chama cha Mapinduzi, tunaifahamu inaitwa CCM. Lakini jambo la ajabu sana, wakati natazama lile bango la Chama cha Mapinduzi, naliona neno la kwanza likipotea, nikaona la pili likipotea, likabaki neno la tatu. Chama cha Mapinduzi kimejengwa na maneno mangapi? Naliona jina la kwanza, neno la kwanza chama linadisappear, na la pili cha linadisappear, palibaki neno hilo la tatu mapinduzi. Na naliona mapinduzi makubwa yakitokea within that chama. Let me tell you. Na nikaona barua nyingi zikiandikwa za malalamiko makubwa kuhusu uchaguzi. Naliona watu wakigongana, watu waliandika barua na naliona zikipelekwa mpaka makao makuu. Nikaambia kwamba yanakwenda kutokea matukio makubwa na ya kutisha, yatakuwa yamebeba nembo hiyo ya neno la tatu katika mikoa ifuatayo. Kumbuka, namba 1 Arusha, namba 2 Kilimanjaro na hasa Moshi. Lakini eneo la tatu naliona Mwanza, eneo la 4 Mbeya na kusini mwa Tanzania. Nikaziona barua zimeandikwa yahusu malalamiko juu ya uchaguzi, na nikaona hizo barua zimekuwa addressed kwa mtu anaitwa John Mongella. I don't know that man, but I saw that barua zimeandikwa hivyo, John Mongella, na nikaona zimekwenda na kuweza kuleta changamoto kubwa sana. So why am I saying this? So that we can pray. Kwa sababu gani? Zikitokea It's not all about the green chama. It's not all about chama cha kijani. No. It's all about image ya nchi kwa dunia, kwa sababu naliona magazeti yakiandikwa vitu vingi vibaya about this nation.